Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa wakati huu kuwa pamoja na wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Majina yangu naitwa Mchungaji Bulashi Gwamchele, ni mchungaji katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC, nikichunga ule mtaa wa Kitunda. Niko hapa kwa ajili ya kufahamisha umuhimu wa makambi ya watoto. Kwa nini kanisa sasa hivi limewekeza sana kwenye makambi ya watoto? Ikitokea kuna shule ambayo inaendeshwa katika maadili ya kanisa la Waadventista Sabato, hata kama ni ya mtu binafsi, lakini imeshikamanishwa kwenye maadili ya kanisa, basi kanisa sasa hivi linawapelekea makambi pale kwa shule za msingi pamoja na sekondari. Lakini pia sura ya pili katika makambi ya watoto ni makambi ambapo nakuta mahali ambapo kanisa kama kanisa mahali wanafanya makambi au mtaa wanafanya makambi, panakuwa na kambi la watoto. Lengo na madhumuni ya kambi la watoto ni nini? Moja ni kuwajengea watoto uwezo wa kumjua Mungu, kumjua Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia pili ni kuwafanya watoto pia waweze kukua zaidi kiroho, Lakini pia tatu ni kuwafanya watoto kuibua karama zao kupitia makambi. Makambi unaweza ukafahamu watoto karama zao kupitia kuwafundisha masomo ya uongozi pamoja na masomo mbalimbali yanayohusu karama. Lakini nne, inawafanya watoto kuwafundisha kwa vitendo zaidi. Kuwafundisha kwa vitendo zaidi. Tofauti kama ukiwachanganya na watu wazima kidogo unaweza usiwafikie vizuri kuwafundisha kwa vitendo. Lakini watoto wakiwa na kambi lao, basi ni rahisi zaidi kuwafundisha kwa vitendo na wakaweza kukuelewa kwa uzuri zaidi. Lakini pia uwezo wa mtoto kuweza kuelewa ni tofauti na wa mtu mzima. Hivyo pia hata kwa chakula cha kiroho, kuna chakula cha kiroho ambacho ni cha watoto. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tunawahimiza wazazi, unaposikia kambi la watoto, himiza watoto wako kuwapeleka mahali pale ili waweze kupata kila ambacho wameandaliwa kiwasaidie sana kuwajenga katika maisha yao ya kiroho. Mibaraka mingi inapatikana wakati wa makambi, lakini pia hata neno la Mungu linatuhimiza kwamba katika makambi tunakwenda na familia zetu, tunakwenda na watoto wetu. Watoto ni sehemu ya familia na hata mbinguni tunakwenda na watoto wetu. Na pia Mungu atakuja tuulize kuhusu watoto wale ambao ametupatia kwa ajili ya kuwalea. Kwa hiyo kanisa la Waadventista Sabato limekuwa mfano bora sana kwa ajili ya kuandaa makambi haya ya watoto. Lengo na madhumuni hiki kizazi cha kanisa la sasa, lakini pia hata kanisa la baadaye kiweze kukuzwa kiroho na kumjua Mungu zaidi. Na makambi yameendelea kuwa baraka kubwa sana kwa watoto walio wengi, lakini pia hata watoto ambao sio wa washiriki ambao ni Waadventista wa Sabato, nao pia wanaalikwa kuja kuhudhuria makambi. Hayana ubaguzi wowote, wanaalikwa kwa ajili ya kuja kuhudhuria katika makambi haya ili na wao pia kupokea baraka hizi. Kwa hiyo hata wewe mzazi ambaye sio mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato, tunatoa wito kwako kwa ajili ya kumuunganisha mtoto. Unaposikia kuna makambi mahali fulani, muhimize ili akapate kitu kilicho bora zaidi kwa ajili ya maisha yake ya sasa, lakini pia kwa ajili ya maisha ya baadaye. Mungu akubariki sana mzazi, Mungu akubariki sana mlezi, Mungu akubariki sana yeyote ambaye unaishi na mtoto unapopanga kwa ajili ya kumhusisha katika makambi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana na akubariki sana. Asante.